Waandishi wa habari wa Tanzania na wana NCCR Mageuzi, asubuhi hii nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuja kutusikiliza. Leo nataka niongee na nyinyi kama mwenyekiti wa baraza la wadhamini la chama cha NCCR Mageuzi, na kama itawapendeza, kabla sijaanza kuongea nilichokusudia, na kwa sababu katika jamii kuna malumbano kama baraza jipya la wadhamini limesajiliwa au halijasajiliwa, ningeomba kwa mara nyingine niwathibitishie kwamba baraza la wadhamini la NCCR Mageuzi lililoundwa tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2022 limesajiliwa, na kwa sababu hiyo kuhitimisha baraza ambalo lilivunjwa rasmi na kikao cha halmashauri kuu. Ningeomba ili kupata uthibitisho huo na kwa faida ya Watanzania, kwa sababu kuna mwanasheria mmoja kwenye mitandao anasema kikionyeshwa cheti cha usajili mpya atatembea utupu kutoka kwao Mbeya mpaka Dar es Salaam. Sasa niwaonyeshe ili msaidie atulie, hatutaki utupu wake, sisi tunataka mambo yetu yaendelee sawa sawa. Ikiwapendeza basi muangalie, mpitishiane, muangalie hati hii, anayetaka ipige picha, anayetaka isome. Huo ndio usajili wa baraza jipya la NCCR Mageuzi, na mimi niko hapa naongea kwa kapasiti hiyo kama mwenyekiti wa baraza. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, ningependa mfahamu kwamba taasisi za umma kama vyama vya siasa zilizosajiliwa kwa mujibu wa sheria zinapoingia kwenye mizozo au mzozo, ni sheria ambazo zilisajili taasisi hizo zinazotumika kutatua migogoro hiyo, pamoja na taasisi za umma ambazo ziko kwa mujibu wa sheria zenye dhamana ya kusajili taasisi hizo. Kwa hiyo sio jambo la ajabu kuona NCCR Mageuzi baadhi yetu wakikimbilia kwa msajili, kwa sababu hiyo ni taasisi ya umma ambayo inasimamia vyama vya siasa na inaisimamia sheria iliyounda vyama vya siasa, sheria namba 5 ya mwaka 92 pamoja na marekebisho yake. Kwa hiyo mtu yeyote anayeshangaa ni kwa nini baadhi ya wenzetu au baadhi ya wanachama wa NCCR Mageuzi wanakwenda ofisini kwa msajili, anafanya makosa, hapashi kushangaa. Na yeyote anayemwona msajili akishughulikia mambo yanayotokea kwenye vyama hapashi kushangaa, kwa sababu hiyo ndio taasisi inayotambulika kisheria kwa ajili ya kutatua migogoro na kuangalia ustawi na maendeleo ya vyama vya siasa. Lakini kwa upande wa vyama vyenyewe vinapoingia katika mizozo ya ndani, chombo kinachosimama kwa ajili ya kuangalia kwamba chama kinakwenda inavyopaswa, ukiacha vyombo vingine vilivyowekwa na katiba kama kamati kuu ya chama, halmashauri kuu ya chama, mkutano mkuu wa chama, chombo kingine ambacho kinapaswa kuangalia chama kinakwenda namna gani ni baraza la wadhamini. Ndio maana leo nimesimama hapa ili kutoa baadhi ya misimamo na mwelekeo ambao tunapaswa kuuchukua sasa kama chama katika haya yanayoendelea. Ndugu waandishi wa habari, hivi majuzi bila shaka mlisikia au mliona katika vyombo vya habari baadhi ya viongozi wakitaka kukiingiza chama chetu katika malumbano ya udini, Wakitaka kukihusisha chama chetu na malumbano ya udini. Sasa kwa sababu jambo hili ni kubwa na ni kinyume na misingi, ya amani katika nchi yetu, mimi nimeona kama mwenyekiti wa baraza la wadhamini nitolee kauli jambo hilo, na ili tuweze kwenda pamoja, nataka niwaeleze au niwasomee kilichotokea na kinachonifanya niamue kuzungumza haya ninayozungumza. Na kwa faida ya wachache wenu ambao ni vijana, tunayo misingi katika taifa letu ambayo inalinda amani ya nchi mitatu. Nchi yetu tunajitahidi kwa kadri tuwezavyo tusijiingize katika mzozo wa udini, mzozo wa ukabila, mzozo wa mgawanyiko baina ya pande mbili za muungano, na mzozo wa mgawanyiko baina ya kanda mbalimbali katika nchi yetu. Sasa hivi majuzi mnafahamu kwamba ndugu Mbatia na watu wake ambao wanajitahidi kupambana na maazimio ya halmashauri kuu, mmoja kati ya vijana wake aliandika haya yafuatayo katika mtandao. Aliandika, udini ndio huu mnaotumia, unaowapigia debe usiku na mchana, si ndio agenda yenu? Mama Muislamu, mama Mzanzibari, mageuzi ni zamu ya Zanzibar. Moja, serikali imechoshwa na Wachaga. Hili tuna uthibitisho, kwani limeropokwa na afisa wa ngazi ya juu kabisa wa jeshi la polisi. Polisi japo aliomba msamaha, but message ilikuwa delivered tayari, haiwezi kuondoa ukweli. Pili, udini. Tunajua kuwa ajenda kuu ni kwamba mama anaunga mkono harakati za Mzanzibari mwenzake kuitoa NCCR Mageuzi, eti haijawahi kuwa na kiongozi wa juu wala haijawahi kuwa na kiongozi wa juu Muislamu. Na taarifa si zimeshafika kwenye ngazi zenye mamlaka, mbona wana kigugumizi kuchukua hatua? Na kwamba wamepewa hela ya kufanya kila watakalo na wana hela za kutosha. Ehe, akaendelea, hebu wekeni wazi ile mnayoita quorum ya kikao cha halmashauri kuu kama sio kikundi cha kidini au cha watu wa dini moja. Unawezaje kujaza watu wa dini moja dhidi ya mtu wa dini nyingine halafu muite quorum? Mnawezaje kujaza watu wa kuokota upande mmoja wa muungano na kuwakwepa watu wa upande mwingine? Mbona haya pia hamwandiki? Sasa ndugu zangu, hili ni jambo kubwa na hatuwezi kukaa kimya. Ni jambo linalogawa nchi yetu, ni jambo linalochochea chuki na utengano. Sasa mimi kama mwenyekiti wa baraza la wadhamini nataka niseme huo sio msimamo wa NCCR Mageuzi. Aliyetamka hivyo ni mchochezi, na bila shaka vyombo vinavyohusika vitakuwa vimeona hii, na mimi sivifundishi kazi, lakini vinao uwezo wa kuweza kulishughulikia. Tukianza kutumia mbinu za kijinga namna hii kuwagawa Tanzania, kuligawa taifa letu, hata uhalali wa kuwepo unakwisha. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, ninachokisema hilo ni jambo linamhusu huyo aliyeandika au linalokihusu kikundi kinachotokana na huyo aliyeandika na sio NCCR Mageuzi. Na kama ni swala la udini, Nataka niwaambie kama ni kundi la Mbatia, vijana mnaowaona mstari wa mbele kwenye kundi ambalo Mbatia analiongoza, yuko wakili Boniface Mwabukusi ni Mkristo, yuko Samuel Ruhusa ni Mkristo, yuko Angelina John Mutahiwa ni Mkristo, yuko Edward Simbe ni Mkristo, yuko Joakim Mahega ni Mkristo, yuko Anthony Komu ni Mkristo, yuko Thomas Nguma ni Mkristo, yuko Jovin Clinton ni Mkristo. Kama Ambari anatuhumiwa kwa udini kwa maana anakumbatia Waislamu wenzake, yuko Ambari ni Muislamu. Lakini yuko Martha Chiomba ni Mkristo, yuko Susan Masele ni Mkristo, yuko Joseph Selasini ni Mkristo, yuko Martin Mng'ong'o ni Mkristo, yuko Beati Mpitabakana ni Mkristo, yuko Rehemia Maganja ni Mkristo, yuko Sebastian Thomas ni Mkristo. Sasa hilo kundi la Ambari ambalo linahusika na udini, hilo kundi la Ambari ambalo linapendelewa kwa sababu mama ni Muislamu, liko wapi? Huu ni uchochezi ambao pia umekwenda mbali zaidi, unahusisha mamlaka kuu za nchi, jambo ambalo sio jambo jema hata kidogo. Na hatuwezi, mimi nasema hatuwezi, na hatuwezi kwa lugha yoyote, hata kama nikipigwa mawe kiasi gani, hata kama nikitukana kiasi gani, hatuwezi kutumia mbinu za kuligawa taifa hili eti kwa sababu ya upinzani. Hatuwezi. Sasa tukishaligawa hili taifa alafu tukipewa nchi kama wapinzani, tutaiongozaje? Kwa hiyo mimi narudia kusema na kwa mfano ukiangalia message anasema kwamba kikundi fulani cha Waislamu wa Zanzibar ndio waliotumika kuja kuigawa NCCR against kikundi fulani cha Tanzania bara. Ndugu zangu, mkutano wa halmashauri kuu mimi nilihudhuria kama mjumbe, ulikuwa na wajumbe wa pande zote, wa Zanzibar na wa Tanganyika, na si kweli hata kidogo kwamba mkutano wa halmashauri kuu uliwahusisha wajumbe wa Zanzibar peke yao. Ngoja niwape mfano. Huku bara wajumbe wa halmashauri kuu kwanza wanatokana na makamishina wa mikoa, wale wanaoongoza mikoa. Lakini pili, wanatokana na wajumbe wa halmashauri kuu waliochaguliwa. Tatu, wanatokana na wajumbe wa halmashauri kuu walioteuliwa. Sasa tuchukue kipengele kimoja tu, wale wakuu wa mikoa, makamishina wa mikoa waliohudhuria hicho kikao. Kutoka Arusha Michael Liza, Wilson Laizer alihudhuria, Manyara Valerian Peter, Singida Jafet Makala, Dodoma Jimmy Sanga, Kilimanjaro Rodrick Manyi, Tanga Ramadhani Manyeko, Ruvuma Haule Mtokani, Mtwara Ismaili Liuye, Lindi Zuberi Kandile, Pwani Rajabu Makwaya, Dar es Salaam Rajabu Kazimoto, Morogoro Mauli Ibangi, Tabora Saidi Lwenge, Katavi Rajabu Makana, Rukwa Patrick Salhanga, Simiyu Michael Omondi Omino, Geita Saidi Hamza, Mara Abbas Kabanja. Makamishna ambao hawakuhudhuria ni Kagera Peterson Mshenyera, Mwanza Ramadhani Amran, Shinyanga Peter Machanga, Kigoma Frenki Luhasha, Mbeya hatuna kamishna, Njombe hatuna kamishna, Iringa Karipen Koba na Songwe hatuna kamishna. Kwa hiyo Tanzania bara makamishna waliohudhuria ni 23 kati ya 18. Tuna makamishna 23 Tanzania bara, kati yao 18 waliohudhuria. Mikoa mitatu hawakufanya uchaguzi wa makamishna yao, mikoa mitano hawakuhudhuria na kati yao wawili walitoa udhuru. Kwa hiyo unaposema kikao kilihudhuriwa na watu wa Zanzibar peke yake, watu wa bara hawakuhudhuria, ni uongo. Na mimi kitu ninachosema ndugu zangu, propaganda ni nyingi sana dhidi ya mkutano wa tarehe 21 mwezi wa 5. Na ni nyingi kwa sababu wanaopiga propaganda hawakualikwa kwenye kikao, hawakuhudhuria kwenye kikao.
Ni watu wanapostiana vitu kwenye mtandao vya uongo uongo. Kama mkutano huu. Huu mkutano kuna mjinga mmoja amesha posti kwamba NCCR imekusanya watu kutoka mitaani kawavisha t-shirt wanaenda kuongea na waandishi wa habari. Hebu niambieni kuna watu gani hapo wamevishwa t-shirt hapa nje huko mkiangalia? Sasa ni vitu namna hivi vinakusanywa alafu vinawafanya Watanzania wanachanganyikiwa, na viongozi ambao wanapaswa kusimama katika ukweli wanachanganyikiwa. Matokeo yake wanabeba mambo jinsi yalivyo na wanaharibu. Sisi NCCR hatuna hoja ya udini. Sisi tumemshuhudia Ambari akija huku bara akilia na sisi katika maziko, akiingia makanisani na kadhalika. Lakini tunawafahamu watu huku bara, yametokea matatizo Zanzibar, hawakuonekana. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba niwaeleze kwamba tunaikataa hiyo hoja ya udini, hatuna, na tunaziomba mamlaka. Tunaziomba mamlaka. Narudia, tunaziomba mamlaka. Ifike wakati sasa watu kama hawa wanaochezea amani ya nchi, watu kama hawa wanaotumia uchochezi katika kuhalalisha kwa faida yao ya kisiasa washughulikiwe. Na kwa hili mtu asiseme kwamba eti oh, angalia wanaochongea wenzao na nini na nini. Huo sio upinzani. Nakataa, huo sio upinzani. Ndugu waandishi wa habari, hilo ni moja. Nilipata vizuri. Na kama nilivyosema, mimi niko tayari kwa chochote. Matusi ni mengi, ni mengi. Mnasoma kwenye magazeti. Na tangu tunaanza upinzani, tangu nimefanya siasa mimi, matusi yanayoandikwa kwenye vyombo vya habari na gazeti la kijana mmoja rafiki yangu hayanitishi. Na sasa anachimba hata wazazi wangu marehemu, anachimba hata kaka yangu marehemu, tunga uongo uongo tu. Ukishaona mtu ameondoka kwenye hoja, sasa anaenda kutazama hoja za familia, ambazo hoja za familia ziko nyingi. Hakuna familia ambayo haina mgogoro hapa. Ameenda kwenye mambo binafsi, ujue huko ni kuchanganyikiwa. Na ndio maana siku zote nasema mheshimiwa rafiki yangu James Mbatia ana watu wa ajabu sana wanaomshauri. Ni kama hilo baraza la wadhamini. Hiyo ni document ya serikali. Mtu anasimama tu kama tena wakili, huyo mtu tena wakili anasimama tu, oh, kama limesajiliwa nitatembea utupu kutoka nyumbani kwangu mpaka hapo. Sasa wakili gani huyo asiyejua kwamba document ya serikali ukitaka kuithibitisha unaenda kufanya search? Unaenda pale kabidhi wasi unalipa shilingi 5,000 unafanya search kwamba niambieni hawa wadhamini ni kweli au si kweli. Au kikushinda nenda benki, kwa sababu hakuna akaunti yoyote ya taasisi yoyote inayooperate bila baraza la wadhamini. Na lazima niwaambie akaunti za NCCR Mageuzi ziko pale Azikiwe. Anayetaka aende akaone ni watu gani sasa signatory wa zile akaunti ni hawa walioko hapo. In which case, yani ushauri wanaompa Bwana Mbatia ni ushauri wa ajabu sana. Tukimbilie kwa msajili, sawa. Lakini kitu ambacho nataka kuwaambia na msajili anakijua, msajili hata siku moja habatilishi kikao cha chama. Anachofanya ni ushauri tu kwamba hiki kikao hakikufuata katiba, nende mkarudie, lakini habatilishi maamuzi ya kikao kama kikao ni halali. Kwa hiyo sisi tunajua kikao ni halali, na uhalali wa hicho kikao ndio uliosajili hilo baraza. Kwa hiyo wanaweza kwenda kwa msajili mara sijui ngapi wanavyotaka, lakini haiondoi uhalali wa kile kikao. Wanaweza wakatukana baba, wakatukana mama, wakatukana kaka, wakatukana everybody, wakanitukana mimi, lakini hawawezi kuniondoa kwenye hoja yangu. Ndugu waandishi wa habari, sisi ugomvi mkubwa kabisa ni wa kumsimamisha ndugu Mbatia. Nilisema na narudia, hakuna kiongozi yoyote aliye juu ya katiba, ila katiba iko juu ya wote. Na dhana kwamba hivi vyama ni mali ya fulani mwenyekiti, sisi NCCR Mageuzi hatutaki wanayo. Chama ni mali ya wanachama, lazima iwe hivyo, na ndiyo demokrasia, lazima iwe hivyo. Kwa hiyo mwenyekiti akikosea, katiba itamdhibiti. Na hii dhana inayojengwa kwamba kila hatua ikichukuliwa katika chama ni usalama wa taifa, ni CCM, na kwenyewe ni kushindwa hoja.
Na anayesema ni usalama wa taifa na CCM hana ushahidi. Sikilizeni waambie. Mashtaka ya ndugu Mbatia ni haya hapa. Haya hapa ndio mashtaka ya ndugu Mbatia. Na mkitaka nitawasomea. Alafu mniambie katika mashtaka haya lipi limetoka CCM na lipi limetoka usalama wa taifa. Shtaka la kwanza Mbatia, na ameshakabidhiwa mashtaka ili aajibu kwenye mkutano mkuu. Shtaka la kwanza, Mbatia anatuhumiwa kwa kuteua viongozi kinyume na utaratibu kwa kukiuka katiba ya NCCR Mageuzi ibara 37 mabano 2 toleo la 8 ya mwaka 2020 na kanuni za uchaguzi za chama cha NCCR Mageuzi kanuni ya 11 kanuni ndogo ya kwanza. Hivi hiyo kanuni ni ngapi katika usalama wa taifa? Hiyo kanuni ni ngapi katika CCM? Watu wanaropoka ropoka tu kwa sababu upinzani wakitaka kukuchafua ni jambo moja tu wanatumia. Huyu anatumika na usalama wa taifa, huyu anatumika na CCM. Sasa hili shtaka liko ni la ngapi katika kanuni za CCM au katika shughuli za usalama wa taifa? Hoja nyingine anayotumiwa nayo Mbatia ni kuwafukuza makatibu wakuu wa chama kinyume na utaratibu kwa kukiuka ibara ya 15 ya katiba ya chama cha NCCR Mageuzi toleo la 8 ya mwaka 2020. Mbatia ameongoza hiki chama mwaka 22 sasa. Lakini katika miaka hiyo 22 amefukuza makatibu wakuu 7. Huyu wa 8 amemuita nyumbani kwake kama mateka hivi, akamtaka ajiuzulu, huyu akakataa. Na hapo ndipo mgogoro ulipoanzia. Hii iko wapi katika usalama wa taifa hii? Hii iko wapi katika nani? Katika kanuni za CCM? Shtaka la tatu, kushindwa kulinda na kufanya ubadhirifu na ufujaji wa mali za chama kinyume na ibara ya 13 mabano 3 ya katiba ya chama cha NCCR Mageuzi toleo la 8 ya mwaka 2020. Mmesikia hapa. Tulikuwa na shamba Bunju eka 56 limeuzwa na kauza yeye. Tulikuwa na nyumba Tarime imeuzwa. Tulikuwa na nyumba mbili hapa Bunju zimeuzwa. Tulikuwa na nyumba Sumbawanga imeuzwa. Tulikuwa na nyumba Mpanda imeuzwa. Tulikuwa na nyumba tatu na Iringa zimeuzwa. Hizi ni mali za wanachama, zimetokana na fedha za wanachama. Katika makabrasha ya chama hakuna kikao cha kamati kuu au cha halmashauri kuu kilichotoa ridhaa hizo mali ziuzwe. Hakuna kumbukumbu zozote za baraza la wadhamini zilizotoa ridhaa hizo mali ziuzwe. Sasa tunasimama kwenye majukwaa tunaimba, hatutaki ubadhirifu wa serikali, tunataka mali za nchi zilindwe na kadhalika. Leo mali zetu sisi wenyewe zinapotea, tunamdhibiti aliyekuwa na dhamana, alafu badala ya kuungwa mkono kwamba ni sawasawa, kwa sababu ukiwa na chama legelege, Nyerere alisema kwa vyovyote utapata serikali legelege. Sasa sisi hata mbunge hatuna, diwani hatuna, mwenyekiti wa mtaa hatuna. Tunapaswa tuonyeshe kwamba tunajisimamia wenyewe ili wananchi kutokana na kujisimamia wenyewe waweze kutupatia madiwani, waweze kupatia wabunge. Lakini badala ya hayo anatokea mtu anafanya mambo jinsi vile anavyotaka, alafu akidhibitiwa na vikao tunasimama kumtetea kwa sababu ya urafiki. Ndugu zangu waandishi wa habari, uchawa ndio unaotuua. Tatizo la siasa sasa hivi ni kwamba watu hawaungi mkono chama cha siasa, hawaungi mkono siasa za chama, wanaunga mkono mtu. Na tusipoachana na uchawa ni kwamba na kwa hili ni vyama vyote tu, hata CCM, tusipoachana na uchawa tukawa objective, tukajua kwamba hili linafanyika kwa manufaa ya nchi au ya chama na sio ya mtu, tukaamua kukumbatia watu, tunakwenda na maji. Kwa hiyo nani asimame sasa? Huyu anayesema kwamba hawa watu Ambari na wenzake wanatumika, atuambie kama CCM au usalama wa taifa ulimtuma Mbatia aende akauze shamba letu Bagamoyo. Tunataka mtuambie, mnaomtetea, mtuambie kama CCM ilimtuma Mbatia akauze nyumba yetu na Tarime. Tuambie.
Tuambieni, si mnasema tunatumika? Tuambieni kama CCM au Usalama wa Taifa ulimtuma Mbatia akauza nyumba zetu Bunju. Tuambieni. Sasa tukienda namna hii, yani kila linalotokea la ukweli la nini tunatuhumu CCM, tunatuhumu Usalama wa Taifa. Ndugu zangu, hatupeleki hii nchi inakotakiwa. Hilo ni shtaka lingine ambalo Mbatia anatuhumiwa nalo. Shtaka lingine analotuhumiwa nalo, kuanzisha na kujihusisha na migogoro ndani ya chama kinyume na ibara ya 11 mabano 4 mabano 5 na mabano 8 ya katiba ya chama cha NCCR Mageuzi toleo la 8 la mwaka 2020 pamoja na kanuni za nidhamu na usuluhishi za chama cha NCCR Mageuzi za mwaka 99 kama zilivyofanyiwa marekebisho katika toleo la 4 la mwaka 2021 jedwali la makosa kifungu cha pili. Shtaka la tano, kushindwa kufanya kazi za uhamasishaji wa chama kinyume na ibara ya 27 mabano 2 A na B ya chama cha NCCR Mageuzi toleo la 8 2020. Ndugu zangu, kwa miaka 15 sasa, miaka 15 sasa, chama hiki hakijavuka Ubungo pale. Hiki chama kabla mimi sijaenda Chadema, maanake 2008 nilitoka kwenye hiki chama nikaenda Chadema. 2020 nikarudi hapa. Tangu nimetoka, na nilirudi kwa sababu nilijua kwamba mambo yamebadilika, labda tunakwenda vizuri sasa, lakini hakuna uhamasishaji. Sisi hiki chama mwaka 2020 Marando na Mrema walituachia wabunge 19. Sasa hivi hatuna mbunge hata mmoja. Walituachia madiwani zaidi ya 100, hatuna diwani hata mmoja. Walituachia wenye viti wa vijiji sijui ngapi, hatuna hata mmoja. Na sababu ni nini? Hakuna uhamasishaji. Mnaitwa kama hivyo waandishi wa habari, mnaambiwa maneno, inaishia hapa hapa. Kuongea na waandishi wa habari sio dhambi, kwa sababu lazima dunia ijue nini kinaendelea. Lakini ukishaongea na waandishi wa habari, ongea na watu mtaani, hao ndio wanaopiga kura. Sasa wewe unayesema kwamba watu wanatumika, tuambie chama kitasongaje mbele? Chama hakiwezi kusonga mbele kwa chawa wa mwenyekiti kutafutiwa pesa kwa ajili ya kukodishiwa nyumba, kutafutiwa kodi ya kula, chakula, kutafutiwa chakula, kutafutiwa nini ili kumpigia makofi mwenyekiti. Haiwezekani. Na sisi tumeanza mageuzi nchi hii, tunajua, wanajua wote. Hatukuanza na magari makubwa, hatukuanza na suti, tulitembea kwa mabasi, tulitembea kwa malori, tukaeneza chama. Mimi nitawapa mfano mdogo tu. Mnakumbuka Mheshimiwa Mbowe alikaa gerezani siku nyingi sana. Si mnakumbuka? Alivyotoka alifanya nini? Mlimuona anatembea Kariakoo, anatembea Buguruni, anatembea Temeke, kaenda Arusha katembea mtaani Arusha, kaenda Moshi katembea Moshi. Huo ndio uenezaji wa chama. Huo ndio uenezaji wa chama. Huwezi kukaa unataka eti upite na magari makubwa na kiyoyozi unaendesha chama cha upinzani. Chama cha upinzani hakiendeshwi hivyo. Na mimi namwambia James na wanachama, yani hapa tunajipanga kuanzia mwezi ujao, ambaye anataka kuwa kiongozi wa NCCR Mageuzi, tunarudia yale ya zamani. Tutakwenda kwa mabasi Iringa, tukifika hapo tutaingia mtaani na wenyeji wetu. Tutaenda Kalenga, tutaingia mtaani, tutaingia Isimani, tutaingia mtaani. Huko ndio kujenga chama. Huwezi kujenga chama huko hapa Dar es Salaam unasubiri kitu kwenye mikutano ya TCD, kwenye mikutano ya mabalozi, kwenye mikutano nani. Sasa niambieni, aliyemwambia Mbatia asieneze chama kwa miaka 15, tuhuma ambayo halmashauri kuu ya taifa ina advance kwake ni usalama wa taifa, ni CCM. Tuache vitu vingine, tunajidhalilisha kwa kusingizia watu madhaifu yetu. Na wanaofanya hivyo wanajiona ni dhaifu sana, yani wanataka NCCR to mark time kwa kudanganywa CCM usalama wa taifa to mark time, huku wengine wakikimbia. Haiwezekani. Lakini shtaka la saba na la mwisho, Mbatia anatuhumiwa kutoheshimu viongozi na wanachama wenzake kinyume na ibara ya 13 ibara ndogo ya 9 ya katiba ya chama cha NCCR Mageuzi toleo la 8 la 2020. Sasa haya mashtaka yote, yani mnataka kutuambia haya mashtaka yamechapishwa na usalama wa taifa yakaletwa hapa?
Au yamechapishwa na CCM yakaletwa hapa? Sisi tunachosema, Mbatia na kundi lake waache kutunga propaganda za kitoto za udini, ukabila, ukanda na kadhalika. Waache kugawa hii nchi kwa pande mbili za muungano. Waache kugawa hii nchi kikanda. Hizi hoja zijibiwe kwenye mkutano mkuu. Nafasi ipo. Wakae chini. Hawa wajumbe wanaowaita wahuni, hawa wahuni hawa makamishna ndio watajia waliohudhuria halmashauri kuu, wanaowaita wahuni, mind you, hao ndio wataitwa kuja kutoa hukumu yao. Kwa hiyo badala ya kuendelea kutukana watu wahuni wahuni wahuni, wajikite katika kutoa majibu ya hizi hoja. Na mimi nawaambia hiki chama ni chama cha Watanzania, ni chama cha watu. Ndio maana nyinyi mko hapa kwa sababu ni Watanzania. Hiki chama ni chenu. Wakati CUF wakigombana, Lipumba na Maalim Seif, pamoja na ukubwa wa vile vyama, sikupata kusikia udini ukiongelewa. Sikupata kusikia ukabila ukiongelewa. Mbaya sana. Sikupata kusikia sijui Uzanzibari na ubara unaongelewa. Sikupata kusikia kabisa. Hii ni aibu. Ni aibu kwa James Francis Mbatia na kundi lake. Kwa sababu hawa wanaposema, ye kama kiongozi wa hilo kundi anasikia, anapashwa kemee. Ndugu waandishi wa habari, jambo lingine la mwisho hili ambalo nitaka kuongea na nyinyi ni kuhusu maamuzi ya baraza la wadhamini. Tumekuwa tukizungumza habari za mali za chama. Tumekuwa tukizungumza habari ya ukaguzi maalum wa CAG. Hatuwezi kuishia hapo. Hatuwezi tukaitaka serikali ichukulie hatua mafisadi alafu sisi tukakaa kimya. Sasa tulikuwa na kikao cha dharura cha baraza la wadhamini na mwenzangu yuko hapa. Tumewaandikia TAKUKURU barua kwa sababu ukaguzi maalum uliombwa na msajili wa vyama vya siasa na taarifa ya CAG ilitumwa kwa msajili wa vyama vya siasa. Sasa tumeiomba TAKUKURU ikaichukue ile taarifa ya CAG kwa msajili, iwahoji wote waliotajwa, ni pamoja na Mbatia na kikundi chake, na hatua za kisheria zichukuliwe. Labda kwa faida yenu wasomee hii barua. Mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, Mkurugenzi mkuu TAKUKURU makao makuu Dodoma, iliandikwa tarehe 24 Juni 2022. Tuhuma za ufujaji wa mali za NCCR Mageuzi zenye mwelekeo wa wizi na matumizi mabaya ya madaraka. Tafadhali husika na somo la barua hii kama ilivyotajwa hapo juu. Mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG alifanya ukaguzi maalum katika chama chetu. Ukaguzi huo uliombwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini baada ya malalamiko ya wanachama na ulijikita katika hoja zilizotajwa hapo juu. Kwa kuwa CAG alikwisha maliza kazi yake na kuikabidhi ripoti kwa msajili wa vyama vya siasa, Baraza la Wadhamini la NCCR Mageuzi linakuomba kupitia mapendekezo yake kuwahoji walioguswa na kuchukua hatua ikibidi, ili manunguniko na malalamiko yaliyopo yafungwe. Pamoja na viongozi waliopo na waliokuwepo, baraza la wadhamini lililovunjwa na baadhi ya wanachama kama ndugu Faustin Sungura aliyezungumza sana tuhuma hizi kwenye vyombo vya habari, naye ahojiwe ili kufahamu anachojua. Ni matumaini yangu kwamba TAKUKURU italichukua jambo hili kwa uzito stahiki ili sheria ichukue mkondo wake. Pamoja na salamu za utu itikadi yetu, Joseph Romas Selasini, mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Na kwa hili tunamsihi msajili asifanye jambo hili likaonekana kwamba ofisi yake inalea watu waliovuja mali za chama chetu. Aliomba ukaguzi, ukaguzi umeshapatikana, ile taarifa ipelekwe kwa TAKUKURU, TAKUKURU wahoji kama kuna mashtaka, wahusika wapelekwe mahakamani. Hili nalo hatujatumwa na usalama. Wale waandishi waliozoea kuambiwa na bwana yule waandike kila kitu usalama, hili nalo hatujatumwa na usalama, liko pale kwa CAG. Hili nalo hatujatumwa na CCM, liko pale kwa CAG. Kama nilivyowaambia, shamba kama lile shamba letu la Bagamoyo, watu walichanga shilingi 25,000 25,000 miaka hiyo, na wako tayari kuja kutestify. Kuna mzee mmoja wa Ludewa yuko tayari anasema anakuja kutestify. Na yule wa Kigoma nani? Maganga wa wapi? Na Sambode Maganga wa Kasulu, mtu mzima amesema anakuja kutestify. Leo mtu mmoja James Mbatia analiuza, anasema ni la kwake, alafu sisi tukae kimya tu kwa sababu ni mwenyekiti, tukae kimya tu. Alafu huyu asimame kwenye mimbari aseme oh, mafisadi CCM wamezidi, mafisadi serikalini wamezidi. Unafiki huo? Hapana, ni mwisho. Tunataka tuijenge NCCR ya zamani ambayo ilikuwa inasimamia kauli zake. Na haya yote yametokana na fukuza fukuza ya wale wanaokijua chama, fukuza wote, alafu kuanza kuleta kwenye chama vijana wapya ambao hawakijui chama, hawajui malengo na mwelekeo wa chama. Basi ili mwenyekiti akisema chochote, akifanya chochote, kupiga makofi tu. Ndugu waandishi wa habari, tunaahidi kufanya kazi, na mimi always nimekuwa nikisema NCCR sisi hatuna mgogoro. Uko wapi? Si mnatuona tuko ofisini. Wanatuita wasaliti, wahaini. Hivi sisi tunafanyia kazi ofisini au tunafanyia kazi porini? Yeyote ambaye anafikiri kwamba yeye ni mwana NCCR Mageuzi asisemee huko, aje asemee hapa. Kama ana nia njema aje asemee hapa. Hapa ndio ofisini kwetu. Na sisi hatuwezi kufungua midomo yetu kumtukana mwana NCCR yoyote. Na hao wanaotukana tunawasamehe kwa sababu chama ni kimoja. Tunajua wengine wamevutwa tu na hili wimbi, kwa sababu sisi itikadi yetu ni utu. Wako vijana wadogo sana ambao mimi labda na wazani baba yao ni babu yao kwenye mitandao, wanamtukana watu si nguoni, lakini nawaangalia nacheka. Sasa mimi niwaambie kupitia kwenu, kama haya yatafikia, mimi ni nyani mzee, nimepigwa mishale mingi. Imagine jana wameandika kwamba mimi nilimuua mama yangu. Imagine jana wameandika kwamba mimi nilimuua mama yangu katika ajali na watu wanne, kafara ya siasa. Kafara ya siasa iliyo nini? Mimi mama amefariki nikiwa mbunge mwaka 2012. Ujinga tu. Alafu anaandika ni mtu ameshakuwa diwani wa chama hiki. Ni mtu ambaye ana sifa za kumtosha tu. Sawa na yule aliyeandika kwenye gazeti sijui nilikuwa na malalamiko na kakangu. Sasa tuseme kwa mfano nilikuwa na malalamiko ya kakangu. So what? Yaani haya malalamiko ya kakangu au barua ya kakangu ndio itaondoa ukweli kwamba Mbatia ameuza shamba letu. Haya malalamiko ya kakangu ndio itaondoa ukweli kwamba Mbatia ameuza nyumba yetu Bagamoyo. Jibuni hoja na mshaurini Mbatia hizi hoja azijibu taratibu. Mbatia, narudia kusema, James Francis Mbatia hajafukuzwa kwenye chama chetu. Hajafukuzwa. Isipokuwa ametakiwa ajieleze kwa mambo ambayo halmashauri kuu inaona kuna mashaka. Na halmashauri kuu, mkutano mkuu unaweza ukamsamehe akaendelea na nafasi yake. Lakini kwa haya yanayofanyika na wafuasi wake inaonekana amekata tamaa. Kwa sababu huwezi kuwaita wajumbe wa halmashauri kuu kwamba ni wahuni, na wale wajumbe unajua ndio wanaokuja na wajumbe wa mkutano mkuu alafu upone. Mimi namshauri atulie, bado tunamhitaji kwa sababu chama cha siasa ni wanachama. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye interest ya kufukuza mtu. Chama cha siasa ni wanachama. Kwa hiyo hata hao ni wanachama wetu. Tunachowashauri warudi kwenye itikadi yetu ya utu. Waache matusi, waache kutunga vitu vya ajabu ajabu ambavyo vitafanya NCCR ionekane katika jamii kwamba ni chama cha ajabu ajabu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, ninawashukuruni
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV Sterling wetu Dari Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.